Tamasha kama haya na hususan hili la Tumewasha,
Ya, siwezi kuongea mengi, kifupi yani ni mapinduzi, naweza kusema ni mapinduzi makubwa ya muziki wa Bongo Flava. Yeah.
wanasema imekuwa ngumu kwa wasanii wa zamani kurudi kwenye radio na mainstream media zaidi ya show tu kama hizi. Nini kinafelisha?
Amna, ni kama hivi, unajua sometime kwenye music kuna mambo mengi, kuna ups and down nyingi, unajua kuna changamoto nyingi unakutana nazo, lakini ndo kama hivi unatukuta kwenye majukwaa tena tunaitwa, tuna perform bado wasanii wa kitambo ambao kazi zetu zinaendelea kudumu, so we respect na tuna appreciate kwa vitu kama hivi.
Wapo ambao wanakataa wasanii wa sasa hivi na wanaogopa hata kufanya nao kolabo, kwa hiyo wanakufa tu wenyewe, na wapo ambao wanajaribu kufanya na wasanii wa sasa hivi na tunaona wanafanya vizuri. Nyinyi nini ambacho kinakwamisha kufanya na kolabo hususan kwa watoto ambao wanafanya vizuri sasa hivi?
Hapana, mimi binafsi naweza kujizungumzia kwamba nafanya collab na wasanii wa sasa hivi, umeona bwana. Ukiangalia licha ya collab tu kuimba hata nini tu na wasanii, hata production zangu ukiangalia nafanya production na Mocco Genius, nafanya production na director Kilonzo ambao ni ambao wanachipukia, umeona eh? So kuna kazi nyingi ambazo zingine unakuta nimeshirikiana studio kule na kina Mario nani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo, hata kama sijaimba na msanii mpya, lakini tunashirikiana kwenye kazi na matamasha kama hivi unavyoona, tuna share nini talent, vitu kama hivyo.
Kwa hiyo kuna ngoma na Mario mmeshatengeneza?
Siwezi kusema tayari tumeshatengeneza, lakini kuna ngoma ambayo na tulishirikiana pamoja tukiwa studio, mara kwa sababu mara nyingi anakuwa yupo pale kwa Mocco Genius, so katika kufanya kazi na yeye anakuwa kuna mikono tunasaidiana hapa na pale, unajua zile nakutana na wadogo zangu kama kina Maromboso pale tunafanya kazi, kwa hiyo hivyo yani.
Ujio wako mpya ni upi sasa Ferooz kwa kipindi hiki?
Ujio wangu mpya kusema bwana, siwezi kuongea sana, lakini nakuja na surprise. Unajua kuna mambo mengi yamepita hapa katikati, magonjwa corona kama unavyoona na vitu vingine, tulikuwa kidogo tunajaribu kuangalia kazi zinafanyika vipi, lakini sasa hivi nategemea kuja na kazi mpya ambazo nimezipanga na watoto wangu wa Besh kama unavyomuona pembeni yake hapa, yani mmoja wapo wa Besh na represent ambao tutakuwa pamoja leo. So kuna kazi nyingi ambazo nimeshafanya na Mocco Genius, kuna kazi nyingine nimefanya na producer Black na producer wengine ambao na mpango wa kufanya na Paul Maker. Yani kazi nyingi zinakuja kwa kifupi.
Watoto wako kwa tafsiri ipi? Ina maana una lebo ama ni
Naweza nikasema, yani siwezi kusema kabisa official label, lakini ni chemba yangu yani. Yeah, yani chemba yangu ni my cats, my new cats.
moja tu mzee baba?
Ya, naitwa Fabo Black kutokea Wabeshi. Ya, sure.
Pamoja sana.
Eh bwana, salute sana. Respect.
Na nafikiri labda kitu cha msingi unaweza tu ukasoma kiatu kimeandikwaje, alafu ukaenda
Unaangalia branding. Ah, ukagugu.
ukaangalia alafu ikakwambia shilingi ngapi.
Okay. Bana Zembwela, hem tuongee kitu kimoja. Hii leo ndo mnahitimisha rasmi Tumewasha tour na watu wa Dar es Salaam wote wako hapa wanawatazama live kwa heshima kubwa kabisa waliowezesha hili kutokea, lakini labda pia nipate comments zako wewe kama leo inatokea na vipi labda
Kwenye upande upi sasa? Kwa sababu
exactly kuhusiana na Tumewasha.
kwenye Tumewasha bwana, hii swala liko wazi bayana zaidi, na sisi katika mazingira ya kawaida kama ambavyo tumekuwa tukisema hii ni yetu sote. Kwa hiyo sisi ambao tuko humu ndani ni kama daraja tu ama wawakilishi wa nyinyi ambao mpo huku nje, wenye kituo chenu, sio? Hii ni yetu sote. 88.9 Dar es Salaam Tumewasha na Tigo. Sisi hatuna la ziada sana zaidi ya kusema asanteni wana Dar es Salaam kwa sababu ya kwenu, na nyinyi ndio mmepokea kama ambavyo ilivyokuwa katika mikoa mingine.
Okay.
Yep.
Okay.
Umekuwa ni mtangazaji wa muda mrefu kidogo, ukizingatia miaka ya zamani mpaka sasa hivi. Unahisi kama ukiwa kama legend tuseme, unahisi kuna tofauti gani sasa hivi wa watangazaji wa sasa hivi na watangazaji wa zamani?
Mimi kusema ukweli bwana, naamini inawezekana watangazaji wa zamani wakawa wabaya, wa sasa wakawa wazuri kutokana na mahitaji, kwa sababu sasa hivi kama hivyo, au sio bwana? Miaka ambayo mimi naizungumza ulikuwa uvai hereni, ulikuwa usuki, miaka ambayo sisi tunaizungumza, na ukiangalia Chazi Hilali, Ahmed Kipozi, Beti Mkwasa na wengine wengi hawakuwahi kusuka wala hawakuwahi kuvaa hereni, na vizazi vilivyokuja kuwapokea hapa karibu hapa katikati wakina Gondwe wakina na wengineo wengi, sio?
Pole.
Na kizazi cha tatu ambacho ndio sisi na kizazi cha nne ndio nyinyi. Kwa hiyo kila kitu kwa mahitaji. Mimi nimemwona mwanahabari mmoja amevaa pedo, umeona nimemwona mwingine amevaa jinsi imechanika chanika vibaya sana, kasuka mabutu, umeona.
Kweli.
Nilivyoulizwa nikamwambia ni swala la wakati. Wakati ulitupa JK Julius Kambarage, wakati ukatupa JK Jakaya Kikwete, na wakati umetupa
Magufuli.
Naamini kwamba watangazaji wa zamani walikuwa na experience, mara nyingi walikuwa wanatumia sana kipaji na walikuwa wazuri sana kwenye tasnia ya kufanya kazi yao, lakini sasa hivi wamesema kwa utangazaji lazima uwe na diploma na kuendelea. Wewe unalichukuliaje hili kama ukiangalia kama mtu ana kipaji
ni swala zuri, ni swala zuri. Unajua kipaji ni sawa sana kiatu kilichotoka kiwandani ambacho hakijawahi kupita hata siku moja kwa fundi. Haina maana kwamba kitovaliwa, ni kipya hiko kitavaliwa. Lakini baada ya kiatu hiki kutumika kitapita kwa fundi kwa ajili ya kuwekwa, kupolishiwa na vitu vinafanana kama hivyo. Si vibaya kwa watu kuwa na diploma na wala si vibaya katika misingi hiyo, katika taratibu za kuweza kulinda heshima ya tasnia hii. Mimi sioni kama kuna ubaya wote.
Okay.
ikitokea mfano kwa mtangazaji yote ambaye hajakiuka masharti na anafuata nyendo zake zote na ana kipaji, lakini hao wanaonekana wao ndo sasa hivi tuseme kama online au vitu vingine vimekuwa mpaka wamekuja kuangalia wamesema sababu madogo wanaonekana kitu tuweke diploma. Unahisi ni kwa nini kwa hawa kama mchango wako hawa ambao walikuwa na experience ya utangazaji wangeachwa waendelee na hawa diploma waje wakosolewe?
Mimi siwezi kutoa maoni kwa sababu ni jambo ambalo lilikuwa katika mchakato mkubwa sana, na serikali kupitia wadau katika tasnia hii ya habari na utangazaji waliangalia mchakato mwingi sana na waliziona hatari nyingi sana mpaka wakafikia kupitisha sheria hii. Kwa hiyo moja kati ya vitu vya kipekee ni kwamba si kwamba watu waliamka tu asubuhi wakaitangaza diploma, lakini waliona hatari na waliona mapana mengi sana katika mazingira hayo. Sikatai katika namna ambayo mnayoisema, kwa sababu wachezaji wengi wanacheza mpira, ila Messi na Ronaldo ndio wanaotajwa sana sasa hivi. Haina maana kwamba hakuna wachezaji wengine, wao wana kipaji cha ziada. Lakini hatari ambayo iliyokuwepo katika eneo hili ambayo tumeona mataifa mengine yameingia vitani, mataifa mengine wameuana, mataifa mengine yametengeneza hatari nyingi sana, kama ili jambo lisingeweza kuwekewa mkazo na kuwekewa misingi na mipaka yake. Kwa hiyo mimi nafikiri ni jambo lenye heri, jambo lililokuwa na lililoangaliwa kwa jicho la tatu na jambo lililokuwa na makusudio. Kwa hiyo wadau katika hiyo eneo walitulia, walizingatia na wamefanya kile ambacho kimepelekea kuhakikisha tasnia hii imeweza kufikia katika eneo hilo.
Kufungiwa kwa Wasafi TV kulikukuta katika mazingira gani? Uliamka asubuhi ukakuta Instagram au ulikuwa ofisini ndo ukashangaa bana tisa leo ametuma barua? Wewe kama wewe Zembwela, tuzungumzia tena kuzungumzia kuhusu kwa nini ilifungwa, kulikukuta katika mazingira gani?
Yaani sijaelewa.
Yaani kufungiwa kwa Wasafi TV, uliamka asubuhi ukakuta Google au ulikuwa ofisini ukashangaa
Mimi tua zote hizi nimesafiri.
Wasafi TV bwana Gigy Money ile achana Wasafi.
Tua zote nimesafiri. Hamna tua hata moja ambayo mimi nilibaki Dar es Salaam. Na nafikiri nikiongea hivyo jibu unalipata tu kwamba mimi nilikuwa wapi wakati adhabu hizo zinatokea.
Kuna jambo ambalo nimelifuatilia sana kwa ukaribu kupitia ukurasa wako wa kijamii Instagram. Kumekuwa na maoni labda wewe mwenyewe kuyafuatilia na kuyaona, watu wanakuwa wanaulizia kipindi chako cha Uswazi. Je, watarajie kukiona Wasafi TV?
Shujaa lili bunduki hata rungu anakwenda vitani.
Okay.
Na tumeshafanya kipindi zungumza maisha hayo kwa mikoa 10 tayari. Kwa hiyo nafikiri tuna vipindi zaidi ya 50 ambavyo tayari tumeshavifanya.